Nyumba na ardhi 20 za thamani ya milioni 345 zilizokuwa zimenyakuliwa na watu wa kibinafsi. Regan Mwegiran na taarifa kamili samani.
Meneja wa tume ya kupambana na maadili EACC nchini jimbo la Rift Valley Godfrey Oyugi ameelezea kuwa nyumba zilizoko mji wa Nakuru zilinyakuliwa na watu binafsi, lakini baada ya mzozo wa muda mrefu na kesi hiyo kwenye mahakama, tume hiyo ilishinda kesi hiyo na kurejesha nyumba hizo kwa Wizara ya Ujenzi kauntini humo.
Now, the land, which includes 20 prime government house units, has an estimated current value of 345 million Kenya shillings. Now the recovery was through a civil suit filed by Ethics and Anti-Corruption Commission against three individuals, namely Saleh Chepkole, Titus Kipkemboi, former Commissioner of Lands, Wilson Gachanja, and two private entities, namely Pembeni Limited and Liberty Assurance Company Limited.
Akizungumza na kikao cha wanahabari, Oyugi ameeleza kuwa nyumba hizo zilikuwa zimekodishwa wafanyikazi wa umma kihalali, lakini kodi ilikuwa inalipwa kwa watu binafsi.
Now, the judgment in favor of the Commission was issued by our Honorable Justice Mwangi Njoroge of the Nakuru Environment and Land Court on 22nd September 2023, who nullified all the transactions leading to the illegal transfer of the land and ordered that the property be registered in the name of the Permanent Secretary to the Treasury, in trust and on behalf of the Ministry of Housing and Urban Development as required by law.
Zilikuwa ni nyumba 20 za watumishi wa umma zenye thamani ya shilingi milioni 345. Oyugi hata hivyo ameendelea kutoa ilani kwa makateli hao akisema kuwa tume hiyo itajitahidi kubatilisha hatimiliki zilizomilikiwa na makateli hao na watu binafsi na kutolewa upya kwa mamlaka hiyo.
EACC will want to send this message to all persons holding titles to grabbed government land in this region to voluntarily surrender the same to the Commission instead of waiting for costly and lengthy court processes which will nevertheless see them surrender the property at the end of the day.
Regan Migran, Look Up TV.
Naam, tukiachana na hayo ya elimu, tukizidi kusonga mbele, chama cha KUPPET.